County. Mimi ningependa kusema hivi, kwa ile mambo ya jana ya Rotich, wananchi wa Kenya wamesikitika sana kwa ile mambo iliendelea jana, na mimi naenda straight to the point kwa Judge Maraga. Nataka kuambia Judge Maraga, wewe panga nyumba yako. Iwezi kuwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta anapigana na ufisadi, wafisadi wakishashikwa wapelekwe kotini, tunapatikana huko na majaji wale matumbo class wanachukua pesa wanaachilia watu. Na mimi nataka kuambia Judge Maraga hivi, kuna vijana wanaoza jela, vijana wanakufa jela, makesi zimekoma kwa makoti, lakini mabwenyenye wakishikwa leo, kesho wametoka. Na mimi nataka niulize hivi, jana Rotich aliwachiliwa, Rotich alilala wapi? Kwa sababu hakutoka jana. Inafaa mtu akichukua plea inafaa aende jela, ifaa arudi police station. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Judge Maraga, kwa ule jaji wa jana ambaye alikata hiyo kauli ya hiyo kesi, huyo jaji inafaa avutwe kazi mara moja. Sisi tunasema kama Wakenya hatutaki ujinga na hatutaki ufala. Rais anapigana na ufisadi na unapata waheshimiwa kutoka Jubilee ndio hao wanatetea ufisadi. Na mimi nataka kusema kwa Murkomen, wewe, mimi nashindwa, wewe ni majority leader wa wapi? Wewe ni majority leader wa wapi? Mtu anakuja anapora pesa, wewe unatoka kwa Senate unaenda kotini kumrepresent na ameiba pesa ya umma. Mtu ameiba 16 billion anapatiwa 15 million bond ya nini? Mimi nataka kusema kwa taifa la Kenya, mchezo imeenda mbali sana, na hii mchezo haitaenda hivyo. Na mimi nataka kuambia DPP, unafanya kazi mzuri ukiwa na Kinoti, lakini hawa watu wa koti matumbo crabs, hawa majaji matumbo class, nyinyi mtahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Nyinyi watu wanapora taifa la Kenya, lakini nyinyi mnageuza ni biashara. Na mimi nataka kusema kwa maseneti wala kwa maseneti, Cleophas Malala, akina Johnson Sakaja, Mutula Kilonzo Junior, akina Beatrice Kwamboka, tunataka huyo Murkomen atolewe kwa hiyo kiti ya majority leader kwa Senate. Tuwezi kuwa na majority leader ambaye support corruption. Leo hii wanasimama hawa watu wanasema Raila Amolo Odinga ati yeye ni mfalme wa maskini. Mfalme wa maskini, na nyinyi mnapora watu wenyu. Mahindi mlikula mkamaliza huko Rift Valley. Madamu zile nafasi zikuze maji, manini zipate mali ya kunywa maji, mmepora mpaka pesa ya watu wenyu. Na mimi nataka kuambia Wakalenjin, tafadhali. Sisi tuko hapa kutetea Kenya yote, lakini nyinyi mmenyamaza. Ule anaongea ni Kutuny na Keter peke yake. Hao ndio tunataka kusema, hao ndio viongozi wa Rift Valley ambaye sisi tunatambua. Hao wengine ni viongozi bonoko na wakwende kabisa. Kwa hivyo Kutuny, wewe na Keter, tunataka mtetea watu wa Rift Valley. Wamenyanyaswa ya kutosha. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Maraga, tengeneza nyumba yako. Watu wanashikwa wakileta kotini, wewe na majaji wako matumbo class wanachukua pesa. Mtu ameiba 16 billion anapatiwa 15. Mimi nataka kusema kwa sheria ya Kenya itengenezwe. Hiyo mambo ya ufisadi iletwe kinyongo. Hakuna difference ya robbery na hii robbery tunacheza. Mtu kijana ananyang'anya mtu simu, anapigwa risasi. Mtu ameiba 63 billion. 63 billion bado anamangamanga kwa taifa la Kenya. Na serikali iko busy kuua vijana mitaani, Korogocho wanaua watu, Mathare wanaua vijana kwa sababu ya wizi dogodogo. Na waizi wakubwa wale wanafaa washikwe na wanyongwe, wapelekwe jela Kamiti, watu wanamangamanga kwa taifa la Kenya. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, safari imeanza na Murkomen yeye lazima pia akamatwe.